Mapema hii leo Rais William Ruto ametangaza kundi la pili la baraza la mawaziri. Rais Ruto akizungumza na waandishi wa habari kutoka Ikulu jijini Nairobi aliteua kundi la watu 10 ambao watajiunga na wenzao 11 ambao waliteuliwa mwishoni mwa wiki iliyopita ili kuunda baraza kamilifu la mawaziri. Hata hivyo, katika baraza hilo baadhi ya majina kutoka kwa vyama vya upinzani yalitajwa na watakuwa wanasubiria kupitia mchujo utakaofanyika bungeni kabla ya kuapishwa na kuwa mawaziri. Baadhi ya wanachama kutoka vyama vya upinzani ambao wameteuliwa katika serikali ya Kenya ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa Mombasa Hassan Joho ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa madini na uchumi wa baharini, mbunge mteule John Mbadi akichaguliwa kuwa waziri wa fedha, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya atatarajiwa kuongoza wizara ya vyama vya ushirika. Aliyekuwa waziri wa utalii katika baraza la mawaziri lililovunjwa Alfred Mutua pia amerudishwa kama waziri wa kazi na jamii, huku Wycliffe Oparanya akielekea katika wizara ya maendeleo ya MCME. Wakati huo huo, Justin Muturi aliyekuwa mwanasheria mkuu ameteuliwa kuongoza wizara ya utumishi wa umma, huku Stella Lagat akiwa katika wizara ya jinsia, utamaduni na sanaa. Hizi ni ripoti kimataifa kutokea nchini Kenya. Mimi ni Gina TZA.
The list I sent to the National Assembly, I have since amended so that Roselinda Soipan Tuya now goes to the Ministry of Defense. The Honorable Aden Barre Duale moves to Environment, Climate Change and Forestry. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Salim Mvurya Mgala, Ministry of Investment, Trade and Industry. Ms. Rebecca Miano, Ministry of Tourism and Wildlife. The Honorable James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum. The Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports. The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. The Honorable Dr. Alfred Nganga Mutua, Ministry of Labor and Social Protection. The Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development. The Honorable Justin Bedan Njoka Muturi, Ministry of Public Service and Human Capital Development. Madam Stella Soi Langat, Ministry of Gender, Culture, Arts and Heritage. I am still working on the other pending nominees, and I will be